Habari za leo msikilizaji, naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mratibu wa mabalozi wa usalama barabarani kwa kanda ya Kusini Mashariki. Tupo kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya usalama barabarani, lakini leo tutazungumzia watumiaji barabara walio katika hatari zaidi ya kuumia ama kufariki pindi inapotokea ajali barabarani. Kwa hiyo, kwa kuanza tu tunapaswa tujue kwamba barabarani kuna makundi mengi ya watumiaji barabara. Kuna madereva, kuna abiria, kuna waendesha mikokoteni, kuna waenda kwa miguu, kuna wapanda baiskeli, kuna waendesha pikipiki na bajaji, lakini pia wapo watu mbalimbali wanaotumia barabara. Kati ya makundi haya, baadhi ya makundi yapo katika hatari zaidi kuliko mengine, lakini uhatari wao unatokana na asili ya usafiri wanaotumia wanapokuwa barabarani. Kwa mfano, mwenda kwa miguu hana chochote kinachoweza kumkinga kwenye mwili wake. Hivyo hivyo kwa mpanda baiskeli na mwendesha pikipiki. Kwa ufupi, bodi watu hawa tunasema ni wao wenyewe. Hii ni tofauti na dereva ambaye amezungukwa na bodi. Bodi lile husaidia kumkinga na madhara ya ajali, lakini hata abiria pia anapokuwa kwenye chombo ambacho kina bodi, basi pia huwa anakingwa na bodi hiyo pindi inapotokea ajali. Hivyo basi ukitazama kwa makini sana makundi hayo, utagundua kuwa kundi la waenda kwa miguu, waendesha pikipiki pamoja na baiskeli ndiyo kundi lililo katika hatari kubwa sana ya kufa au kujeruhiwa barabarani pindi inapotokea ajali. Na wanasema kitaalamu, nusu ya vifo vyote vinavyotokana na ajali za barabarani vinahusu katika makundi haya ambayo nimeyasema, ambayo ni kundi la waenda kwa miguu, wapanda baiskeli. Lakini tukiangaza takwimu wanasema asilimia 26 ya vifo vyote vinavyotokea ulimwenguni ni hivi ambavyo vinawahusu waenda kwa miguu na waendesha baiskeli. Lakini ukiangalia kwa wale wanaoendesha pikipiki na bajaji, wao wanawasilisha asilimia 28 ya vifo vyote. Lakini baada ya hapo ndio wanafuatia abiria ama wale watu ambao wapo kwenye vyombo vya moto, kwamba kuna asilimia 29 ya vifo vyote, huku asilimia 17 ikiwa ni watumiaji wengine wasiotambulika. Na tukirudi kwa Afrika, wanasema ina kiwango kikubwa sana cha vifo kwa waenda kwa miguu, waendesha baskeli na pia waendesha pikipiki. Kwa takwimu za kidunia wanasema Afrika kwenye makundi hayo tuna vifo vya asilimia 44. Lakini ukiangalia kwa wenzetu huko Asia ya Kusini Mashariki na Magharibi ya Pacific, waendesha pikipiki na bajaji wao wanahusika na vifo kwa asilimia 43. Hii ndio sababu sheria inabidi yalinde sana makundi haya na serikali kuwekea miundombinu mizuri ya kupita huko katika barabara zetu ili kupunguza vifo vyao. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba makundi ambayo yenye athari kubwa pindi inapotokea ajali za barabarani ni waenda kwa miguu, waendesha baiskeli na waendesha pikipiki. Kwa hayo machache, asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena wakati mwingine.